Tuendelee. Sitaki kuongea sana kwa sababu na mambo mengi ya kuzungumza. Tuende katika kitabu ya Waebrania 11 mstari wa 4, na sijui nani atanisaidia kwa tunasoma naye Biblia apewe microphone ili tuweze kwenda kwa haraka tumalize kwa wakati, katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Waebrania, sandika karibu. Waebrania 11 mstari wa 4, na hakika tutabarikiwa katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Umefika hapo Waebrania, soma Waebrania 11 mstari wa 4. Soma kwa Kiswahili.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Mungu alibariki neno lake. Tuketi. Baba yangu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina lake Yesu mwana wa Mungu, wewe ni kweli, wewe ni dhahiri, unaishi Mungu, na zaidi ya yote unatupenda. Yesu mwana wa Mungu, uliahidi hili jambo, mahali wawili watatu wamekusanyika kwa ajili yako na kwa ajili ya jina lako, uko pamoja nao. Yesu mwana wa Mungu, uko pamoja nasi, umejaa mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Mungu uko ndani yetu, uko pamoja nasi. Serikali nzima ya mbinguni iko pamoja nasi. Siku ya leo Bwana, naomba katika jina la Yesu, mapenzi yako makamilifu Bwana, kama jinsi yalivyo juu mbinguni, yatimie mahali hapa, yatimie Bwana katika maisha yetu, yatimie katika huduma hii katika jina la Yesu. Mungu uyatimize, achilia jeshi lako Bwana ya kuyatimiza, na neno lako Bwana liachilie siku ya leo, ili Roho Mtakatifu alifanyie hilo neno kazi, na malaika alifanyie hilo neno kazi, na hao watu walifanyia hilo neno kazi, ili kuwe na utimilifu wa mapenzi yako Bwana. Ni asante. Kazikemea kila yule ibilisi anayeiba akili, anayeleta usingizi, anayeleta confusion. Bwana namkemea katika jina la Yesu. Atakuwa miongoni mwetu siku ya leo na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini, amen. Bwana asifiwe. Tangia Friday nimekuwa hapa, sijui wengi wetu tulikuwa wapi, labda tulikuwa kazini, labda tulikuwa na mambo mengi, lakini acheni niwaambie, na nitawaambia ukweli, na huu ndio ukweli wa mambo. Mbio ya nyama na mwili peke yake haiwezi kufanya mwanadamu afanikiwe kifedha. Mbio ya nyama na mwili peke yake haiwezi kufanya mwanadamu afanikiwe kifedha. Maana kama ni hivyo basi hatungekuwa na maskini katika ulimwengu huu, hasa hapa kwetu Kenya. Maana watu wanafanya mbio sana. Niliwaambia ukisimama pale bridge saa 11 asubuhi utaona vile watu wazee wa mama wanapita mbio. Jioni hivyo hivyo, ukisimama pale Kibarani ama Likoni utaona vile wanapita mbio. Hawa watu wanabidii sana, si ya kwamba ni wavivu, lakini kuna wengine watakimbia mpaka wakimbie uzeeni, na kuna wengine wachache ambao hawatakimbia milele. Inategemea mtu anajua nini na inategemea nini ama nani anamuunga mkono. Yesu akaambia wana wa Israeli, wakati wa Elisha walikuwepo wanakoma wengi sana katika Israeli, na Elisha alikuwa Israeli, lakini Yesu akawaambia aliyeponywa ni mmoja tu ambaye alikuwa Naaman. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si ya kwamba uponyaji haukuwemo wakati wa Elisha, si ya kwamba Elisha alikuwa hana uwezo wa kuponya wana wa Israeli. Mwana wa Israeli yeyote angalienda kwa Elisha kwa ajili ya kuponywa, angaliponywa. Bwana asifiwe. Lakini wengi waliuliwa na ukoma. Yesu akasema wakati wa Elija, si ya kwamba Israeli hakukuwa na wajane, ilikuwa na wakati wa kiangazi, lakini wajane wengi sana walikufa. Lakini huyu Msarafeli ambaye si Mwisraeli akaokoka. Inategemea, Bwana sipocheni waambie, inategemea unajua nini katika haya maisha, na inategemea uko connected na nani katika haya maisha. Bwana asifiwe. Inategemea unajua nini katika haya maisha. Inategemea uko connected na nani katika haya maisha. Siku hizo Bwana asifiwe. Ni wajane wengi sana walikuwa na madeni. Si yule mjane mke wa yule nabii peke yake alikuwa na madeni. Ni wengi walikuwa na madeni, na si ati ya kwamba hakukuwa na uweza. Bwana asifiwe. Na mikrofoni yangu unaiangalia, mimi napenda sauti nono mzuri. Sawa Mwangi? Bwana asifiwe. Si ati ya kwamba huyo mama peke yake ndiye alikuwa na madeni. Ni wengi sana walikuwa na madeni siku zile za Elisha, lakini huyu akawa anajua kitu ya kwamba Elisha anaweza nimalizia nini madeni. Naamani akawa anajua kitu ya kwamba Elisha anaweza kuniponya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini Wakristo tuko hivi tulivyo? Si ya kwamba Mungu hana uwezo wa kutuponya. Haleluya. Si ya kwamba Mungu hana uwezo wa kutukomboa. Si ya kwamba Mungu hana uwezo wa kutubariki kifedha. Si ya kwamba Mungu hana uwezo wa kuyabadilisha maisha yetu, lakini inategemea tunajua nini kuhusiana na huyo Mungu. Bwana asifiwe. Inategemea unajua nini kuhusiana na huyo Mungu, na inategemea uko connected kivipi kuhusiana na huyo Mungu. Mungu huyu wetu ana uwezo kabisa wa kutuponya. Biblia inasema, Yesu Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, hana uwezo wa kutuokoa kabisa. Na nikawaambia juzi, kuna shida moja ambayo hata wa leo watu ambao katika kanisa la Pentekoste wanaamini ya kwamba Yesu alikuja kushughulikia roho peke yake. Yesu hakuja kushughulikia roho ya mwanadamu peke yake. Yesu alikuja kushughulikia maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo, maisha ya mwanadamu yote jinsi yalivyo. Kama Yesu alikuja kushughulikia roho peke yake, wagonjwa waliopelekwa kwake angewaambia endeni, mimi nilikuja kushughulikia roho, si mumeokoka, si majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, nyinyi endeni. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema magonjwa yote ambayo yaliletwa kwa Yesu aliyaponya. Hakuna hata mmoja aliyekuja kwa Yesu akiwa na ugonjwa ambaye Yesu hakumponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata waliposhikwa na njaa kule jangwani, kama Yesu alikuja kushughulikia roho peke yake ya mwanadamu, angaliwaambia nimewafundisha, mmeshika roho zenu ziko sawa, endeni nyumbani, hata mkianguka na njaa njiani, shauri yenu. Lakini kwa sababu Yesu alikuja kushughulikia maisha ya mwanadamu kikamilifu, maisha ya roho, maisha ya nafsi, maisha ya mwilini, hata maisha ya mfukoni. Yesu mwana wa Mungu alikuja kuyashughulikia katika jina la Yesu. Yesu alikuja kuokoa roho zetu. Yesu alikuja kuokoa nafsi zetu. Yesu alikuja kuponya maisha yetu, na Yesu alikuja kuponya hata fedha zetu katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Unajua hatustahili kuwa na masikini kanisani. Yesu alisema watakuwa ulimwenguni, hakusema watakuwa kanisani. Alisema ulimwenguni siku zote kutakuwa na maskini. Soma Biblia. Hakusema kanisani siku zote kutakuwa na maskini. Ni kwa sababu ya kutojua kwa wana wa Mungu. Inasema watu wangu wanahangamia kwa ukosefu wa maarifa, wanaisha kwa sababu hawajui, na hakuna kitu kingine hufurahisha shetani kama mahali watu wanaishi out of ignorance, hawajui. Bwana asifiwe. Inategemea unajua nini? Haleluya. Kuna watu leo Mungu anaponya na wanapona kabisa, na kuna wengine wanakufa. Haleluya. Kuna watu leo Mungu anawainua kifedha na kuna wengine hawainuki. Inategemea unajua nini, inategemea uko connected na nini. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo, akasikia Yesu anapita. Bwana asifiwe. Kitu mimi nawafundisha ni kukaa katika njia za Mungu. Kaa katika njia Mungu anapita. Ukikaa katika njia ambayo Mungu anapita, Mungu atakapokuwa anapita hatakuhudumia. Tafuta kujua njia za Mungu. Mkristo, tafuta kujua njia za Mungu. Mungu pita wapi? Ukijua Mungu pita wapi, wewe jiweke hapo. Kama Bartimayo akipita njia hiyo, siku moja atakuhurumia, atakushughulikia katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Hata waleo kama nyakati za Elisha, uponyaji ulikuwepo, lakini akaponywa na Naamani peke yake.
Bwana asifiwe. Unajua siku zile wanaamani kule Syria hawakuwa na sheria ngumu kama za Israeli. Israeli mwenye ukoma alikaa nje. Anakaa nje na kuna uponyaji na hawaponyi. Na uponyaji uko pamoja na kwa sababu ya kile walikuwa wanajua, hawalikuwa hawajui. Bwana asifiwe. Yule mama mtoto wake alipochukuliwa akaenda kwa Elisha. Lakini ni wengi sana walikuwa na madeni. Na walikufa na madeni. Na si hata kwamba uponyaji haukuwepo. Bwana asifiwe. Ukifa maskini kupenda kwako. Ukiliwa na ugonjwa kupenda kwako. Si hata kwamba Mungu hana uponyaji. Unategemea unajua nini? Bwana asifiwe. Jumaa nilikuwa nazungumzia kuhusu maombi kama silaha. Sitarudia kwa sababu ya wakati. Kama haukuwa, nashukuru Mungu hapa wako online. Kama wewe ni mzee hujui mambo ya online, muone Mwangi akuwekea online usikize, yalikuwa mafundisho mazuri. Jana nimekuwa nikizungumza kuhusiana na Roho Mtakatifu na neno la Bwana, na leo nitazungumzia kitu kingine, lakini kabla sijakitaja ningetaka kuanza kwa swali. Nataka ili swali mnijibu. Wakati mwingine Yesu alikuwa anauliza maswali, mimi nitauliza swali. Nani ameiomba na akajibiwa maombi na Mungu? Na unaweza simama, si kudhania, siulizi mambo ya kudhania mimi. Nadhani hii kwa sababu ya maombi, lakini una kitu unaweza simamisha. Sina kwambia ushuhudie, unaweza kusimamisha na ukasema hakika hiki nilikiomba na Mungu akajibu. Kunayo. Wale wengine amuombangi? Haya. Haya. Umeona mchungaji? Haya. Yaani miaka yote siulizi kwa ubaya. Kama hujajibiwa haina shida. Usiinue kwa sababu mimi nione. Sasa hata nikiona mimi ni mwanadamu nitakusaidia na nini? Anayetusaidia sote ni Yesu. Bwana asifiwe. Haina haja kudanganya kanisani. Nauliza tena, nani ashawahi omba kitu na akajua hiki ni kwa sababu nimeomba? So Mungu alisema ombeni mtapewa. Uliomba na ukapewa. Inua mkono. Haya, asante. Nauliza swali ya pili. Hicho kitu ni kitu tangible. Unaweza shuhudia ushuhuda ambao una mwelekeo, una kichwa na una mkia. Unajua kuna shuhuda zinaenda hivi, zinaenda hivi. Sisemi zile za kwenda hivi na kwenda hivi. Shuhuda straight forward. Niliombea hiki. Nilikuwa mgonjwa nikaomba nikapona. Nilikuwa sina kazi nikaomba, ulipata muujiza wa maombi. Inua mkono. Asante. Na swali la pili. Si ni Mungu alisema ukiomba atajibu. Na Mungu alijibu. Na swali lingine nataka niwaulize. Nani sadaka zake ambazo anazitoa hapa, na msimdanganye? Nani sadaka zake ambazo anazitoa hapa kwa madhabahu anaweza simamisha kitu akasema imetokana na sadaka? Na msidanganye. Unajua nitawaita. Chale, unajua nitakuita usaidi tuambie. Nauliza, msiwe na wasiwasi. Bwana asifiwe. Yesu alikuja ili tupone. Na hatuji kanisani kuhukumiana. Hatuji kanisani kufanya nini? Kuhukumiana. Mimi sikuja kuhukumu mtu yeyote. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, kuna kitu nataka ushike ili kuanzia leo uwe na ufahamu. Kwa hivyo usihukumu mtu. Kwa hivyo usiogope kuinua mkono ama uinue tu. Nauliza, Bwana asifiwe, kuna kitu nataka tushike. Nani sadaka anazozitoa hapa? Sitakwambia useme na siku anaweza akasimamisha kitu na una hakika 100%, sikudhania ya kwamba hiki nimekipata kwa sababu ya sadaka nazo zitoa kanisani. Inua mkono juu vizuri. Wachache. Amen. Nashukuru Mungu. Umeona ni wachache, pastor? Kwa hivyo mafundisho yako yataponya mtu. Nilikuwa mngeinua mikono nyote, mimi singefundisha. Nawaambia ukweli, tungeomba. Mkisema wote, kila mtu amepata matunda ya sadaka zake, singefundisha hili somo. Ningeanza maombi moja kwa moja. Lakini hata kama ni mmoja, nitafundisha ili fundisho. Mimi nitauliza swali lingine. Je, huyu Mungu anayesema omba nitajibu, na umeomba akakujibu, je, si yeye aliyesema toa utabarikiwa? Ni yeye ama ni mwingine? Nijibuni. Niliwaambia mimi sikuja kuhubiri, nilikuja tufundishane. Bwana asifiwe. Je, huyu Mungu aliyesema omba nitajibu, na ukaomba akakujibu na ukaona jibu, ni yeye aliyesema ukitoa utabarikiwa ama si yeye?
Sasa kwa nini haukubarikiwi? Kwani yeye ni mkweli katika maombi na si mkweli katika kutoa? Karibu. Huyo ni ndugu yangu mdogo. Bwana asifiwe. Kuna kitu Kalimbo anafanyaga kila weekend. Kalimbo, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Amen. Lakini nitasema hivi. Usitume kitu Kitengela kama utoi hapa. Sisemi kwa Kalimbo. Nasema kwa kila mtu. Bwana asifiwe. Toa hapa kwanza. Ndio ukisikia kunibariki unaweza kunibariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kuwa mwizi. Na usitoe fungu la kumi mahali mwingi. Toa mahali unaenda wapi? Umesikia? Nitafundisha hayo baadaye. Bwana asifiwe. Kwa nini basi tunatoa na hakuna matunda ya sadaka zetu? Imagine umetoa miaka 20, kila Sunday unatoa, na haukiulizwa huku kutoa kwako, onyesha kitu ambacho Mungu amefanya kwa ajili ya kutoa. Hakuna. Na si hapa peke yake, makanisa mengi ya Pentekote, kama kuna kitu ambacho inaniuma ni kwamba sadaka ambazo tunazitoa hazina matunda. Ni wachache sana mtu anaweza akasimamisha kitu na akasema hiki ni kwa sababu ya kutoa. Wachache sana. Ni katika makanisa ya Pentekote, licha ya kutoa na Mungu amesema atawabariki, huko ndipo umaskini umekita. Kwa sababu gani? Kwani Mungu si mkweli? Bwana asifiwe. Hapana, Mungu ni mkweli. Haleluya. Mimi nitauliza swali la pili. Nani anaweza akasimama akaniambia kwa nini hutoa sadaka kila Sunday? Hii mtanijibu. Unajua kule kwetu tulikuwa tunafundisha siku moja. Kwa sababu alikuwa akibada ya asubuhi kule Kitengela tunaanza 6:30 tunamaliza 8:30 na wafanyabiashara na wafanyikazi. Mama mmoja akaniambia, mimi hutoa pasta kwa sababu Mungu alisema ya Kaisari apewe yake na Mungu apewe yake. Ndio sababu yangu ya kutoa. Sasa nauliza swali, nani huyu alitoa? Anatoa kwa sababu Mungu alisema ya Kaisari pea Kaisari, ya Mungu pea Mungu. Huyu mama alinifurahisha sana, mama mzee, lakini ana miaka kama 70. Nani anaweza simama? Wale ambao hawakuinua mkono. Mutuku, ndugu yangu, mpe microphone. Sasa nikija hapa mtu kama Mutuku asikuwe tajiri ni hasara. Sasa nikiwa na shida nitapigia nani simu? Wakiwa na Kajana. Hata Kajana mpelekea microphone. Kajana yuko? Ananiambia kwa nini anatoanga sadaka? Mutuku, kwa nini unatoa sadaka? Na useme ile ndani ya moyo wako. Leo tunazungumzana. Si useme Mutuku. Wewe ndugu yangu sikuachi.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata ukikasirika tutapatana pale nje tutamalizana. Haya, unatoa sadaka kwa nini? Akimaliza enda kwa Kajana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa ajili ya kile Mungu amenibariki nacho, inafaa nitoe sadaka ili kanene baadaye, kanene maisha yangu.
Sadaka unatoa ili nene maisha yako. Sawa sawa. Apelekea Kajana. Yeye anatoa ili sadaka inene maisha yake. Apelekea Kajana. Kajana, kwa nini unatoa sadaka? Lakini wewe mnatoa ama mtoi? Kama mtoi niambie sitoangi. Usiseme unatoa na utoangi. Unajua mimi siko hapa, sijui kama mnatoa ama mtoi.
Haleluya. Haleluya. Praise God.
Amen.
Natoa sadaka ndio nibarikiwe.
Kajana anatoa ndiye abarikiwe. Asante sana Kajana. Kwa wale waliinua mkono wamepata kitu. Katika naona nataka kuongea, katika sitakuuliza. Wewe leo nitakuacha. Nataka? Leo sitakuuliza Kithika. Nataka mwingine ameinua mkono. Asista, nani aliinua mkono amepata matunda ya sadaka? Tunazungumzana? Kalimbo sitaki. Mpa. Chale ndio ameinua mkono. Hebu tuambie kwa nini unatoa sadaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sadaka nilitoa kwa sababu Mungu aendelee kunibariki, Mungu ainue maisha yangu pamoja na familia yangu.
Anatoa Mungu anapombariki ili Mungu ainue maisha yake na familia yake. Tutaenda katika Biblia baadaye tuone kwa nini tunatoa sadaka. Lakini nataka kusema hivi, Bwana asifiwe. Kwa nini hatupati matunda ya sadaka zetu? Jambo la kwanza, sababu ya kutoa sadaka ni kali. Wengi wa wana wa Mungu hawajui kwa nini wanatoa sadaka, na hata kama wanatoa, wanatoa kwa sababu ambayo haimo kulingana na neno la Mungu. Acha niwaambie leo, chochote Mungu hufanya katika maisha ya mwanadamu na katika ulimwengu huu, Mungu hufanya kitu ambacho amekisema. Hakuna siku hata moja, usidanganywe kule nje. Hakuna siku hata moja Mungu atafanya kitu ambacho kiko nje ya maandiko. Na siku yoyote ile utafanya kitu nje ya maandiko, usitarajie Mungu kuhusika. Narudia tena, chochote utafanya nje ya maandiko, nje ya maagizo ya maandiko, hii Biblia, usitarajie kuona mkono wa Mungu katika hicho kitu, maana Mungu ujibu neno lake, Mungu ujibu maagano yake, Mungu ujibu ahadi zake. Na Mungu, acha niwaambie, Mungu ni mwaminifu. Ukisimama katika neno lake, ukisimama katika agano lake, usimame katika ahadi yake, na kuhakikishia utamwona Mungu. Narudia tena, usimame katika agano la Mungu, usimame katika ahadi ya Mungu, usimame katika agano, ahadi na komandi zake katika neno lake, katika haya maisha utamuona Mungu. Maana Biblia inasema ni mwaminifu wa kutimiza maagano, ni mwaminifu wa kutimiza ahadi. Hakuna siku hata moja Mungu hatatenda kitu nje ya neno lake. Na wakati mwingi, kwa nini hatupati matunda? Ni kwa sababu tunatoa nje ya neno la Mungu vile ambavyo anavyotaka. Bwana asifiwe. Biblia tumesoma linasema hivi, Habili kwa imani alitoa sadaka nzuri. Wacha nisome. Bwana asifiwe. Waebrania nawafundisha kitu. Bwana asifiwe. Nasikizeni, mimi siwafundishi, mimi si manipulate watu, siwafundishi ili mtoe Pastor Jesse awe tajiri. Pastor Jesse ni mtu ana uwezo wa kukimbia mbio zake. Bwana asifiwe. Nawafundisha sawasawa na neno la Mungu ili maisha yenu yafanye nini? Yabadilike katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Mimi si mhubiri na sitaikuwa siku moja hata moja kudanganya watu kwa sababu ya faida zao. Sitawahi. I'm not a selfish preacher, na hakuna siku hata moja nitadanganya watu. Bwana asifiwe. Hata niamke, may God forbid, maana itafanyika, nikute hakuna chakula nyumbani. Hakuna siku nitaenda Jumapili nifundishe watu kutoa kwa sababu ya njaa zangu, si Roho Mtakatifu amenituma, hapana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapofundisha kutoa, usifikirie nimelala njaa, ama usifikirie ni nyumba haijalipwa, ama usifikirie kuna kitu tumezungumzana na pastor. Unajua pastor, kuna mhubiri mmoja alikuja Kitengela. Akaniambia, "Pastor, mimi nialike nifundishe kutoa. Wewe ukitaka mambo ya kutoa nialike. Watu watatoa." Bwana asifiwe. Na akaniambia, ninajua mwingine Uganda akija hata utapewa logbook, hata title utapewa siku hiyo. Haya, nisifanye kazi hivyo mimi. Nafundisha kile Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia. Sifundishi kwa sababu ya tamaa zangu na sitawahi milele. Maana nikifanya hivyo Mungu ataniondokea. Na Mungu akiniondokea nitaishia kama Heli. Sitaki kuishia kama Heli mimi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Alikuwa kuhani wa Mungu lakini alikufa kwa uchungu. Kwa hivyo kile nawafundisha ni kwa sababu ya faida yako. Kwa hivyo ninasema hivi, wacha nisome katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Unajua kwa sababu ya uongo ule uko ulimwenguni, wahubiri wengi wanaogopa kufundisha kutoa. Mimi nitawafundisha leo ili mjue kweli na kweli waweke huru na maisha yenu yafanye nini? Yabadilike. Waebrania 11:4 inasema hivi.
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Biblia inasema kwa imani Abeli alitoa sadaka zake na Mungu akakashuhudia. Swali nataka nikuulize asubuhi ya leo, unapotoa sadaka zako, je, unatoa kwa imani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kitu chochote ambacho hakifanywi kwa imani, Mungu hayumo. Bwana asifiwe. Biblia inasema alitoa kwa imani na Mungu akashuhudia sadaka zake. Mimi nakuuliza siku ya leo, sadaka yako unaoleta hapa unaitoa kwa imani? Kama uitoi kwa imani, Mungu haishuhudii wala haioni. Halo. Kama hautoi kwa imani, kwanza unatoa kwa imani. Linasema wanaomwamini Mungu lazima muamini Mungu yuko. Amini kwanza Mungu yuko, na kwa imani umeshawishika ndani ya moyo wako ya kwamba naenda kumtolea nani? Mungu. Siendi kutolea NTC. Bwana asifiwe. Pastor Yesu anaweza kumtolea, hiyo nitakuwa nafundisha baadaye. Unaniangalia, unaweza kumtolea. Iko nitafundisha leo. Bwana asifiwe. Unamtolea pastor huko katika Biblia nitawafundisha. Haleluya. Lakini hapo pia kunafanywa kwa imani. Je, unayotoa unatoa kwa imani? Ndani ya moyo wako umeshawishika ya kwamba ni Mungu unatolea. Inasema sadaka ya Habeli Mungu aliishuhudia kwa sababu alitoa kwa imani. Sasa sadaka zako unazozitoa hapa, Mungu anazishuhudia, Mungu anaziona. Mimi nakwambia ukweli kabisa siku ya leo, kama hautoi kwa imani, hiyo imeenda na imepotea milele. Hata kama ulitoa 50 ama 100 ama milioni, kitu ambacho akifanywi kwa imani, Mungu akishuhudia. Na angalie, Biblia inasema kwa sababu alitoa kwa imani na Mungu akashuhudia. Biblia inasema hata kama amekufa, hiyo sadaka ingali inanena mpaka wa leo. Sikia, alikufa, lakini Biblia inasema hizo sadaka za Habeli, ingawaje alikufa, kwa sababu alitoa kwa imani. Biblia inasema hizo sadaka za Habeli zinanena mbele zake Mungu mpaka wa leo. Sadaka zina sauti, lakini ambazo zimetolewa kwa imani. Bwana asifiwe. Palikuwa na mtu aliitwa Kornelio, aliishi wakati wa rehema, lakini hakujua, lakini kwa sababu alitoa kwa imani. Haleluya. Alitoa kwa imani, alitoa kwa imani, anatimiza andiko. Yeyote ambaye anayetoa kwa sababu ya kutimiza andiko, Biblia inasema Mungu anazishuhudia hizo sadaka na sadaka za Habeli. Biblia inasema kama Habeli hakuuliwa na Kaini, na waambia ukweli, hizo sadaka za Habeli zingemfungulia milango mikubwa sana katika haya maisha. Maana Biblia inasema mpaka wa leo zinanena mbele zake Mungu. Hata kama Habeli alikufa, alizozitoa Kornelio, hata kama alikuwa hajaokoka, hajampokea Mungu, maana Biblia inasema zile zimetolewa kwa imani. Nisikie, imani upea sadaka uhai. Imani, nisikie, unapotoka na sadaka yako nyumbani, unapotoka na pesa yako nyumbani, ukiwa na imani, hiyo sadaka inakuwa hai, inanena. Sadaka isiyotolewa na imani imekufa, haina chochote, na kitu kimekufa hakizai. Narudia tena, sadaka, haleluya, inayotolewa kwa imani inakuwa hai. Inasema ya Habeli ilinena mpaka wa leo. Sijui naambia Mungu nini, lakini Biblia inasema inanena kwa sababu alitoa kwa imani. Inazungumza, ilipata uhai kwa sababu alitoa kwa imani. Sadaka za Kornelio zikanena mbele zake Mungu. Mungu akaambia malaika, shuka, kuna kitu kinanena hapa.
Zimekufa. Zimefanya nini? Sasa swali, zako ziletazo hapa unazileta kwa imani ama ni kwa sababu tulipata sadaka zinatolewa kanisani, na ndio sababu watoto wetu wakituomba sadaka tunawapa 10, tunawapa 20, tunawapa ndala. Ukiona mtoto ana 50, hey, Bwana asifiwe. Tungalijua sadaka zinanena, mimi nakwambia hakuna mtu angecheza na sadaka. Lakini tunazichukulia yani casually. Kama kuna kitu walokole wanachukulia casually ni sadaka, lakini angalia maombi. Mtu kwa sababu ana shida ataomba mpaka atoe makamasi, atafunga na akeshe, atafunga siku 40, lakini hajui. Wakati mwingine nawaambia ukweli, sadaka zina nguvu kuliko maombi. Kuna vitu katika haya maisha sadaka inaweza ondoa na maombi isiondoe. Nitawaelezea, iko katika Biblia. Mimi sisemi mambo yangu. Bwana asifiwe. Sema msiombe. Niliwafundisha kanisa ambalo limepona, nataka mpone. Kanisa ambalo linashika neno la Mungu, kanisa ambalo linaomba, kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu na kanisa linatoa. Hizo vitu ngapi? 4. Mpaka siwe kanisani hilo limekamilika, na hilo kanisa magonjwa yataenda, na hilo kanisa umaskini utaenda. Mimi nawaambia mkifanya hivyo, hii mtaifanya parking, mjenge kanisa huko juu. Hii inawezekana. Huku chini inakuwa ni parking, kanisa inakuwa wapi? Juu. Nitawaelezea vile inawezekana. Hii mambo inawezekana. Yesu ni yule jana, leo, hata milele, aliyebadilisha uchumi wale wavuvi siku moja, uchumi wao ukabadilika. Anaweza, inategemea. Niliwaambia jana, inategemea your connection na Yesu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, imani. Sadaka yako je, unaitoa kwa imani? Kitu cha pili, je, una sababu? Hata kama una imani, una sababu ambayo umeshawishika kwa sababu ya kutoa hiyo sadaka yako? Una sababu? Na kama una sababu, je, hiyo sababu iko sawa sawa na neno la Mungu? Hiyo sababu yako inaungwa mkono na neno la Mungu ama haiungwi mkono na neno la Mungu? Ni sababu yako mwenyewe umejitengenezea. Umeamua panda mbegu utavuna. Je, kupanda mbegu kwa katika neno la Mungu? Bwana asifiwe. Umeambiwa toa muujiza wa haraka. Ukitaka muujiza wa haraka toa, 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 toa. Je, iko katika neno la Mungu? Una sababu? Bwana asifiwe. Na kitu cha pili, unapotoa sadaka yako, je, ni moyo unatoa ama ni mkono na mawazo? Ni moyo wako unatoa ama ni sadaka ama ni mikono inatoa tu? Hilo ni swali nataka utajijibu mwenyewe, mimi sikuulizi. Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Nataka sani fungua Wakorintho wa pili 9:7. Wakorintho wa pili 9:7. Nitaenda mbio mbio, mtanisamea leo sitaongea sana.
Korintho wa pili 9:7 Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Achia hapo. Biblia inasema na kama ulivyokusudia moyoni mwako. Sasa mimi nina swali. Unapotoa umekusudia ndani ya moyo wako, inatoka ndani ya moyo wako ama unaifanya tu kama tamaduni? Hiyo sadaka unatoa na connection ya moyo wako siko vipi? Kuna connection gani na sadaka ambayo umebeba? Unaifeel ndani ya moyo? Do you feel? Au niulize, hiyo sadaka unaitoa na kuuliza, unaifeel ndani ya moyo ama unaibeba tu hivi hivi kama rishi? Kama haifeel ndani ya moyo, umepoteza bure. Kuna kitu. Biblia na mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Ukitoa pasipo moyo kutoa, umepoteza. Bwana asifiwe. Biblia inasema si kwa kusukuma Acheni niwaambie, sadaka isiyotoka moyoni haiwezi changamsha mtu. You cannot be cheerful unapotoa kama haijatoka ndani ya moyo wako. Moyo wako haujakusudia kutoa hiyo sadaka. Hauwezi kabisa, katika jina lake Yesu mwana wa Mungu, hauwezi. Bwana asifiwe. Kuna kingine nataka tusome. Sasa ni sababu notebook yangu nimeandika. Bwana asifiwe. Inasema kama hebu rudi hiyo nini tena? Kidogo tu, kidogo tu. Sijui sikuandika, lakini katika Wakorintho ambayo inasema na kutoa nako kuwe kulingana. Biblia inasema siku ya kwanza ya kila juma weka kitu kulingana na vile Mungu alivyokufanikisha wiki hii. Lakini kile mimi nimejua na nimekifanya kutokana na upumbavu ni kwamba nimeweka kiwango fulani ya sadaka ambayo nitakuwa natoa kila Jumapili. Nawaambia hapa nikiwauliza, tukisema ukweli, kila mmoja wetu kuna kiwango ameweka ya sadaka ambayo anaitoa. Na ndio sababu kila saa pasta tunapohesabu sadaka za kila Sunday zinatoshana. Kila Sunday tukihesabu sadaka zinatoshana. Kama zinaachana, zitaachana kwa 1000, lakini kila Sunday sadaka zinatoshana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tulijiwekea viwango vya sadaka. Kama ni 50, ni 50. Kama ni 1000, kama ni 1000. Lakini Biblia haisemi hivyo. Inasema kila Jumapili toa sawasawa na vile Mungu alikufanikisha wiki hiyo. Kama wiki hiyo haukupata, toa chache. Si Mungu alikufanikisha. Kama ulipata, toa nyingi. Nisikize. Hii dhana ya kuweka kiwango fulani ya sadaka, ondoa katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Unapatia shetani legal grounds za kukupinga mbele zake Mungu. Niachikie, unajiwekea mipaka, unajiwekea limitations mwenyewe za kufaulu katika kifedha. Ni kwamba unaambia Mungu, mimi sitaki kupita 50, mimi sitaki kupita 1000, mimi sitaki kupita 500. Nisikie, wengi wenu mmejiroga wenyewe kifedha kwa kujiwekea mipaka ya matoleo. Kama Mungu amekufanikisha sana katika jina la Yesu, hiyo wiki toa sana. Biblia inasema siku ya kwanza ya wiki toa kama jinsi Mungu alivyokufanikisha wiki hiyo. Kama umeuza sana hiyo wiki, toa sana. Kama hujauza sana, toa kile Mungu alikufanikisha, si yeye alikufanikisha. Haleluya. Kwa hivyo viwango vya sadaka tuondoeni. Wangapi wameweka viwango? Tusemeni ukweli. Inueni mikono. Unaona? Mimi nawaambia kila mtu ameweka viwango. Hii kitu najua. Maana ni vitu nilikuwa nafanya. Hata nikiwa hapa nikiwa nahubiri. Sadaka yangu kama si 500, ikienda sana ni 1000. Leo siku nimetoa 1000, naimba kawimbo. Lakini nilikuwa napoteza, maana sababu nilikuwa naimba kawimbo, kumbe Mungu amenipa laki wiki hiyo. Na nafikiria nimetoa sana. Naimba kawimbo. Inaenda. Fadhali nienda kula mambo. Bwana asifiwe. Nilifanya haya mambo. Ninasema kama vile Mungu alivyokufanikisha hiyo wiki. Haleluya. Na sadaka mtu anaamua kuitoa kutoka wapi? Nyumbani, si kanisani. Biblia inasema nyumbani mwako, kutoka ndani ya moyo wako, sawa sawa na Mungu alivyokufanikisha. Bwana asifiwe. Unaamua nyumbani. Juzi niliuliza hili swali. Niliuliza kwa sababu ya mama mmoja niliomba naye. Alikuwa amepagawa mapepo na biashara yake imeenda chini. Akaniambia, sikia, kitu cha kwanza, kanisani sisikii kweli. Na nikienda kanisani nibebe sadaka, sitatoa hiyo sadaka, nitarudi nyumbani. Nikamuuliza kwa nini utoe? Akaniambia kuna kinguvu unikalia, siwezi toka kwa kiti nitoe sadaka, narudi nayo nyumbani. Na akaniambia nikitoa labda nigawanye mara mbili. Nilikuwa nimetoka nitoe 100, lakini njiani nikasikia sauti ikiniambia hapana, toa 50. Kama nitakubali hiyo sauti nitatoa 50, nikikataa hiyo sauti sitatoa. Bwana asifiwe. Na nikauliza watu wangapi nyumbani kutoka na sadaka wameamua nitatoa 200, Kutoka nyumbani amesema nitatoa 200, akifika kanisani anatoa 100. Tuokokeni. Hatuhukumiani. Sasa juzi mliinua mkono, leo mmekataa. Unaona pasa? Juzi waliinua wote. Unaona leo wamekataa. Hatuhukumiani. Ni vitu tunafanya, ni vitu unafanya. Bwana asifiwe. Huyo ni shetani. Mimi nakwambia ni ibilisi anakukalia. Hiyo ni roho ya Anania na Safira. Anania na Safira walikufa kwa sababu upako wa Petero. Wewe ikawa hatujafikia upako wa Petero. Na siku moja, sikizeni, tunaona tunaomba. Mimi waambia watu wa Kitengela. Maana nazidi kuomba na upako unazidi kuomba. Haujui ni siku gani nitafikisha upako wa Petero. Utoke nyumbani umeamua kutoa 200 ulete 100 ukufe. Shauri yako, mimi sitakufufua. Mimi mtu akikufa kama anatoa sadaka simfufui. Huyo ameenda hata ukimfufua hatafufuka. Kwani Petero si alifufua Dorcas? Hey, Petero si alifufua Dorcas? Wana mambo ya kutoa hamtaki kunijibu. Niwaambia juzi, injili ya kuanduka sindano msemi amen, lakini ndio mnapona. Hata msiposema amen nitahubiri. Hata mkikasirikia nitahubiri. Wakupona hata. Hebu niwaulize, Petero si ni yeye alifufua Dorcas? Kwani hakuwa na uwezo wa kufufua Anania? Tena aliambia vijana, msikeni upesi upesi. Na mke wake alipokuja, fuateni hiyo miguu hata ijakauka, msikeni upesi upesi. Lakini alipoitwa kwa Dorcas, haleluya, akaonyeshwa sadaka zake. Bwana asifiwe. Akaonyeshwa nini? Sadaka zake. Akaambiwa, angalia sadaka za Dorcas, angalia vile ambavyo anavyosaidia wajane. Inasema akalilia Mungu, akaguswa na sadaka. Lakini wanaoiba nasema zika haraka haraka. Sasa mtu mimi akija kutoa sadaka akufe, sifufui. Hata Petro hakufufua Anania, lakini hamtakufa. Msiogope. Bwana asifiwe. Lakini hilo inatawala na ni pepo wa Ibilisi. Usipokufa kimwili, na kuhakikishia roho ya Anania na Safira ni ya kuua, fedha zako zitakufa. Kwa hivyo kama umeamua nyumbani naenda kutoa 500, hata usungumziwe na sauti gani, toa 500. Bwana asifiwe. Ni vile nyinyi hamjui kama kuna ibada nyingine kubwa ni ya kutoa, na nitawaambia unastahili ibada ya kutoa. Unakuja ukiimba kawimbo kabisa na furaha, hata una dance. Unajua kama nikiwa naweka nyimbo za kudansi, watu wakiwa wanatoa, nafikiri wana ufunuo bila hawana Roho Mtakatifu. Unacheka sana nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hiyo roho ambayo inasumbua nani? Watu. Sababu za kutoa. Sasa nakuja, kwa nini utoe? Na hizo sababu zina ahadi gani kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa injili inaanza kuwa tamu, msio na wasiwasi. Haleluya, haleluya. Si mtupungie mkono hata kama mmekwazwa jameni. Jana niliwafurahisha, juzi niliwafurahisha, lakini leo unajua mhubiri sasa anasema instructor si wa kila wakati anafurahisha. Sani nisomee Methali 3:9-10. Na mimi nitasoma Mwanzo 22:12. Yule atafika akiwa wa kwanza.
Methali 3:9-10, Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko na mazao yako yote. Mstari wa 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Amen. Mimi nitasoma Mwanzo 22:12 katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Sadaka kusudia nyumbani na itoke ndani ya moyo wako na utoe sawasawa na vile Mungu amekufanikisha. Usijiwekee kiwango ya sadaka, unajiwekea mipaka. Unaambia Mungu, Mungu mimi usinipitisha hapo. Nakwambia ukiweka kiwango ya sadaka utabaki mahali pamoja hapo hapo hapo, hata nikikuombea, hata nifanye nini, hata jesa ya kuombea, umejiwekea mipaka mwenyewe. Unajua, acha niwaambie, tunamshtaki anaitwa Ibilisi. Biblia inasema anatustaki usiku na mchana na kutustaki kwa kweli. Biblia inasema anatuoppose mbele za Mungu. Anamwambia huyu amejiwekea 1000, unambariki kwa nini? Amejiwekea mwenyewe. Haya, 22:12. Bwana asifiwe. Na sadaka zenu zipatieni uhai, zinene. Ukitoa kwa imani inanena, ukitoa bila imani. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, Iwapo hukunizuilia mwanao kisha mwanao pekee. Sababu moja ya kutoa na kutoa kwa imani, sababu moja na sababu kuu ni kwa sababu unamwabudu Mungu na mali yako. Kumwabudu Mungu na nini? Na mali yako. Sababu kubwa ya Mungu kukomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, aliambia Farao, hawa nataka waende jangwani wakaniabudu. Na Musa akaambia Farao, hatutaacha hata kwato, maana hatujui Mungu atahitaji tumwabudu na nini. Bwana asifiwe. Acheni waambie, kumwabudu Mungu na wimbo ni mzuri. Baba na kuabudu mpaka unatoa machozi ni vizuri, maana huisha nini? Nafsi. Lakini kuabudu kwa kweli na ambapo kunagusa mbingu na kunanyamazisha shetani ni kuabudu kwa mali. Narudia tena, nisikizeni. Unaweza ukalia machozi kwa sababu umeabudu wimbo. Saa zingine inaweza kuwa ni emotions. Kuna nyimbo zinawekwa zinainua emotions. Kuna vile keyboard inapigwa zile emotions zinainuka tu, mtu anatoa machozi, unafikiri Roho Mtakatifu. Nawaambia ukweli, kuna vile keyboard inaweza pigwa hapa. Bwana asifiwe. Kitambo kuna mtu najua alikuwa anaimba nyimbo za Lucky Dube analia. Hizi reggae. Anaimba machozi yanamtiririka kabisa. Huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Emotions. Saa zingine nyimbo huinua emotions. Mtu anatoa machozi, mnafikiria ni kuabudu. Ni nyimbo zinainua emotions. Sasa shida anapitia mashida, emotions zinainuliwa, analinganisha wimbo na shida anapitia, machozi. Mnafikiria amejazwa. Haleluya. Ni vizuri maana inaponya nini? Nafsi yako, mzigo unaondoka, unakuwa na amani. Lakini kuabudu ambako ni kwa kweli na kunagusa mbingu na kunanyamazisha shetani ni kuabudu kupitia mali yako. Hiyo haina swali hata kidogo mahali popote. Na Biblia inasema tuabudu Mungu kwa mali yetu, maana ni Mungu. Hiyo sababu moja ya kutoa, toa ukiwa unakuja kumwabudu nani? Mungu. Tuangalie Abrahamu, maana nimesoma Abrahamu alipoambiwa na Mungu, toka, enda, acha watu wako, Abrahamu alitii, akaenda, maana Mungu amezungumza. Na Mungu akasema, sasa Abrahamu, umehesabiwa haki kwa sababu umetii na umeamini. Tunapoamini tunahesabiwa nini? Haki, na tunaokolewa. Tunapoamini tunahesabiwa haki. Abrahamu alipoamini Mungu alihesabiwa nini? Haki, na akawa nini? Mwokovu, kwa sababu alitii nani? Mungu. Mungu akimwambia hiki, Abrahamu anatii. Lakini ilifika siku moja akamwambia, sikia Abrahamu, toa mtoto wako peke yako. Abrahamu akatii. Nasikie nyinyi mnabadilisha nia barabarani. Imagine, mimi nashangaa kutoka Bombolulu mpaka hapa umebadilisha nia. Ama kutoka Mikindani ama Changamwe ama Mtwapa, mahali ambapo umetoka, kabla hujafika hapa ulikuwa umepanga 500. Ibilisi anakuzungumzia unatoa 100. Abrahamu aliambiwa enda safari ya siku tatu. Siku ngapi? Tatu, ili ufikirie vizuri. Mungu alipatia Abrahamu nafasi ya kufikiria vizuri kabisa, hafikirie ili anapotoa iwe imetoka ndani ya moyo wa Abrahamu. Amefanya nini? Uamuzi. Mungu anataka mtu amefanya uamuzi kutoka ndani ya moyo. Acheni washangaze. Unajua nini hapa niwahubirie injili tamu. Mtoe kwa sababu ya injili tamu. Mimi nawaambia hamtabarikiwa. Kuna mzee mmoja ni rafiki yetu na pasta. Alituambia alienda Ukunda. Akasikia injili imehubiriwa, imehubiriwa, imehubiriwa. Alikuwa na 1000 akatoa. Lakini anasema alipotoka nje alisikia ameibiwa. Alihuzunika. Maana aliibiwa kweli. Haikutoka kutoka ndani ya moyo. Hapo amefanya nini? Uamuzi. Sasa Mungu alipatia Abrahamu nafasi ya kufanya nini? Uamuzi. Kama atoe ama asitoe. Akamwambia siku ngapi? Tatu. Bwana asifiwe. Si hata kwamba mlima Moria ulikuwa mzuri sana kuliko mlima zingine. Hapana. Mungu alitaka kujua uamuzi wa nani? Wa Abrahamu. Haleluya. Akachukua siku tatu. Na Biblia inasema hivi, alipofanya hivyo kuna kitu Mungu alimwambia. Sikizeni, kumwamini Mungu. Mungu hakumwambia sasa Abrahamu, nimeona wewe ni mcha Mungu. Hapana. Bwana asifiwe. Unajua kuamini, tunaweza amini Mungu kwa sababu ya shida zetu.
Umepitia shida sana, umepitia mambo magumu na ukahubiriwa, ukaambiwa Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anamaliza matatizo, na ukasema mimi naenda kwa Yesu. Na wengi tulikuja kwa sababu hii, tulikuwa na mashida, tukahubiriwa, tukaambiwa Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Tulikuwa tumetengwa, tulikuwa hatuna tumaini. Yesu ni mzuri, kwa hakika alitupatia tumaini, alituokoa. Na wengi waliokoka kwa sababu hii, kwa sababu ya mashida zao. Bwana asifiwe. Sasa hasijui Abrahamu ni sababu gani alimwamini Mungu, lakini kumwamini Mungu, mtu anaweza kumwamini kwa sababu ya shida zake, lakini kumwabudu Mungu na mali ni uamuzi, unamwabudu Mungu. Sasa sauti ikatoka kutoka mbinguni ikamwambia, sikia Abrahamu, sasa nimejua wewe ni mcha Mungu. Kuamini peke yake haidhihirishi mwanadamu ni mcha Mungu. Maana anaweza kuwa anaamini kwa sababu ya shida zake, anaweza kuwa anaamini kwa sababu ya matatizo yake, lakini kutoa kwa sababu Mungu na mali, hiyo inazungumzia Mungu na inazungumzia shetani. Hakika huyu ni mcha Mungu. Na nitawaambia kitu, niliuliza swali tena. Je, unafikiria shetani aliyeenda kwa Ayubu akamjaribu, unafikiria shetani alipendezwa na Abrahamu? Niliwaambia Petero alipepetwa na shetani kwa sababu gani? Yesu alisema njoo hiyo mwamba, njoo ufunue, nitalijenga kanisa la. Shetani akasema huyu simwachi. Na wacheni waambie, mtu yeyote anayeinuliwa na Mungu shetani hamwachangi. Ukianza kuinuliwa shetani atakufuatilia sana, lakini kuna vitu ambavyo hutavifanya na umshinde huyu shetani. Bwana asifiwe. Shetani lazima awe anaenda kwa Mungu, anaenda kwa Mungu akaambia Mungu, wewe Mungu, unafikiri Ayubu amekufuata bure? Si vile umembariki Mungu, si vile wewe umelinda kazi zake. Na ukiangalia sadaka za Ayubu, Ayubu alikuwa anatoa sadaka si za kumwabudu Mungu. Angalie, alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake wametenda nini? Dhambi. Ni kama sadaka za kumuomba Mungu, za kuondoa nini? Dhambi. Hakuna mahali kumeandikwa alikuwa anatoa sadaka za kumwabudu Mungu kama Mungu. Na shetani na Mungu akawa la kusema, lakini hakuna kitu shetani angesema kwa Abrahamu, maana Abrahamu hiari siku tatu alikubali kutoa mwanao tena wa pekee yake. Hakuna kitu shetani angeambia Mungu, hangemwambia lolote. Hata angeambia Mungu, ungemwambia sikia, huyu alitoa mwanao wa pekee, sasa unasema nini shetani? Shetani mwenyewe alifunga mdomo. Bwana asifiwe. Sikia, ukitaka kuepuka majaribu ya shetani, ngoja niwaambia ni kuomba usiingie katika majaribu. Maombi ni kama mbaya ya kufunga majaribu. Cha pili ni kuabudu Mungu na mali yako, kwa sababu ni Mungu, pasipo kutarajia chochote. Hiyo kitu pasta unyamazisha shetani kabisa, hana la kusema. Maana mwabudu Mungu kama nani? Mungu. Na unapofanya hivyo, kuna ahadi ambazo Mungu ameweka. Na ile ahadi moja ambayo Mungu ameweka unapoabudu Mungu na mali yako, Mungu aliambia Abrahamu ya kwamba sasa uzao wako utamiliki malango ya adui. Na wacheni waambie, hiki ndicho wachawi na waabudu shetani wanashindia wana wa Mungu. Ndio sababu wewe ukifungua biashara hapa na mwabudu shetani afungue biashara hapa, na kuhakikishia wewe ukiuzia customer moja hata kwa ameuzia 200. Biashara ni moja. Tena anauza na maringo. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wanatoa sana. Wale wajiitishwa mtoto, waitishwa mama, waitishwa baba, wanatoa. Acheni niwaambie, kwani mnashangaa? Kuna wafalme walienda kwa vita. Wafalme watatu, mfalme wa Edomu, mfalme wa Israeli na mfalme wa Juda. Yehoshafati akiwa, wakaenda kupigana na Wamoabu kule nje ya Kikaumani, wakaishiwa na maji na kila kitu, lakini wakaenda kwa mfalme Elisha. Elisha akawaambia, sikizeni, Mungu atawatendea miujiza kwa sababu ya Yehoshafati, kwa sababu Yehoshafati yuko miongoni mwenu, kwa sababu yake Mungu atawatendea miujiza. Akawaambia, msiwe na wasiwasi, ng'ombe zenu, ngamia zenu hazitakufa, chimbeni mitaro mtaona maji. Biblia inasema wakachimba mitaro, asubuhi waliamkia maji mingi sana kama bahari, wao wenyewe wakakunywa, ng'ombe wakakunywa, wakaridhika. Lakini akawaambia kitu kingine cha pili, mtapiga wa Moabu mwamalize kabisa, ete. Na wakaenda, na kweli wakaanza kupiga Moabu, wakapiga wakapiga wakapiga. Yule mfalme alikuwa na akili kuliko wana wa Israeli. Alipoona karibu kushindwa, Biblia inasema alichukua mtoto wake wa pekee yake akamteketeza katika ukuta, akamchoma akiwa hai. Na Biblia inasema alipofanya hivyo, Israeli ilipigwa ikarudi. Unabii ulienda wapi? Unabii ulienda wapi? Wa Elisha, na Elisha alikuwa anadangani?
Sadaka ina nguvu kuliko unabii. Sasa hawa wanatushinda kwa sadaka zao. Ni siku gani? Waone umeipata mchawi mahali akiimba, akiimbia, akiabudu shetani, akimwimbia nyimbo za kuabudu. Wapi? Wanamwimbia nyimbo za kuabudu, za kusifu. Wanaabudu Mungu, wanaabudu shetani kivipi? Na sadaka. Hakuna kuabudu kuliko na nguvu kama sadaka. Kweli kwa shetani ama kwa Mungu? Sasa wewe ni mwabudu Mungu ama si mwabudu Mungu? Utajibu mwenyewe. Ninasema, mbona mnacheka? Utajibu mwenyewe, unajua mwenyewe. Haleluya. Hakuna kulala, niko karibu kumaliza. Bwana asifiwe. Niko karibu kumaliza. Jambo la kwanza, Biblia inasema hivi: tutamiliki malango ya adui zetu. Aliambia Abrahamu, kwa sababu umefanya hivyo, hukuzuilia hiki kitu na kipendacho chako, utamiliki malango ya adui. Malango ya adui kumaanisha nini? Wewe ndio unaruhusu kile adui, ukitaka asitoke, atoke. Bwana asifiwe. Inamaanisha unaweza wewe kuzuia adui asifanye chochote anachotaka katika maisha yako. Unaweza zuia shetani, unaweza zuia wachawi, unaweza zuia chochote ukimiliki malango ya adui zako katika jina la Yesu. Lingine nasema ya kwamba ngala zako zitafurika na utele. Ukiabudu Mungu na mali yako, Mungu atakuamini na mali. Na ghala zako zitafurika, Mungu hatakuamini. Atajua siku moja hakuambie nijengee kanisa peke yako. Anajua utajenga, hautakimbia. Kwa hivyo atakuamini, atakupa utajiri. Atakupa utajiri maana anajua siku moja nikihitaji nitapata. Mahali ambapo Mungu anajua akihitaji haitapatikana, hapeani. Mimi nawaambia Mungu hafanyi biashara sawa sawa. Kama anajua wewe ni kagumu. Kwa hiyo kuna watu wagumu pasa, hata wenyewe kula ni shida. Mimi kuna mzee kule kwetu namjua, alikuwa anaitwa Ntoberezi, mzee tajiri, lakini alikuwa anakula kitu inaitwa gekwa. Gekwa siku moja tulipoenda mke wangu kwetu, tulikuwa kule kwa waziko. Sasa aliniuliza, kwani sisi asiivangi? Nikamwambia zimeiva, zinakuanga hivyo. Ni ngumu. Hii kipikwa na ndoma, ndoma ni nyepesi. Hiyo mpaka uwe na meno na imeiva. Bwana asifiwe. Sasa ndio alikuwa anakula na ni tajiri kweli kweli. Kuna watu wachoyo mpaka kula kwa wenyewe ni shida. Hiyo roho ishindwe katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Kama kunaye aliye na hiyo roho ishindwe. Unasikia wazee? Wewe Mbuvi unasikia? Wewe rafiki yangu. Watoto wako wafurahie maisha kama Mungu amekubariki katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Usi watoto wako, kwa hiyo tukiwa watoto kwa sababu ya umaskini, tulikuwa tunapikiwa mahindi, haiwekwi maharage, inawekwa chumvi alafu inarushwa ili chumvi ishike. Sijui inaitwaje? Wewe mama Njeri ilikuwa inaitwaje? Sasa kwa mama Njeri kuipitia hiyo. Ile ilikuwa inaitwaje? Ile ya kurusha. Mahindi ina Wengine lazima walikuwa waliona siku hizo. Hata Kiteka lazima wameiona. Wao sidhani kwao ilikuwa hakuna. Anaambia wewe basi hujui. Sasa wakati huu, wakati wetu ni sababu ya shida, lakini wakati huu wewe ni mzee unafanya kazi. Halafu watoto wako wanakula kitu kama hiyo na si eti kwamba una pesa. Wewe ushindwe katika jina la Yesu. Na hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Ishindwe kabisa. Kama Mungu amekubariki watoto wako wafurahie maisha. Kwa hiyo kuna kitu kimoja pastor ananiambia, hiyo ndio kumbukumbu ya watoto. Hata ukitoka hapa duniani watoto watajua tulikuwa na baba mzuri, alikufanyia kila kitu. Waombe watoto wako wafurahie maisha kama Mungu amekubariki, wakule mema ya nchi. Nani alikwambia utakuwepo kesho? Unaweka pesa kwa sababu ya kesho hata ukuli. Nani alikuhakikishia utakuwa kesho? Una hakika gani utakuwa kesho? Unasumbua familia yako. Wazee, msikie. Msikie. Familia yenu ifurahie kazi ya mikono yenu mkiwa hai. Wakule mema ya nchi kama Mungu amewabariki. Achani mambo nasema kesho kesho kesho. Sisemi kuharibu, lakini vitu zingine hapana. Bwana asifiwe. Hiyo sikuwa nimeandika, imekuja yenyewe, nisameheni. Na mambo yanakuja yenyewe bila kuandika, kwa yanahudumia mtu, yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Wazee, nipungieni mkono. Si mtanibariki hata kama wao mtanibariki ama baraka zimeenda. Asante. Kwa hivyo tunamiliki malango ya adui, kisha ghala zetu. Biblia inasema Mungu anatuamini na utajiri, maana anajua akitaka tunapata. Alafu Biblia inasema kisha niyo wine, niyo wine ni nini? Roho Mtakatifu. Mungu atashusha Roho Mtakatifu. Tusomee haraka haraka kitabu cha lolo, niliandika wapi sasa?
Acha kwanza nitafute niliandika wapi sasa. Kidogo tu. Tusomee Luka 16, 11, 12.
Luka 16:11, 12. 11 anasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Mstari wa 12.
Endelea.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Mungu anauliza hili swali. Na hii pasta ndiye inasumbua kanisa. Ndio sababu hakuna karama za Roho Mtakatifu. Ndio sababu hakuna upako, hakuna chochote kinaendelea kanisani. Mungu anauliza hivi, msipokuwa waaminifu na mali dhalimu kama pesa. Mungu amekupea pesa wewe, wiki hii amekubariki, tuseme na shilingi 10,000, umepata faida shilingi 10,000, unaleta 50. Na ni uwezo wa Mungu umepata hiyo pesa. Haukuenda kwa ilizi. Kama ulichukua ilizi ukapata 10,000, hata shilingi moja usilete hapa, wewe peleka kwa mganga. Narudia. Kama unatumia ilizi ukapata 10,000, wewe usilete hata shilingi moja hapa, wewe peleka kwa mganga aliyekupa nini? Ilizi. Wewe ukikufa shauri yako, si utakufa tu. Unafikiri mganga anasaidia watu? Mganga huwa baadaye. Lakini kama ni Mungu amekupea 10,000, halafu kwa sababu umejiwekea 50, umeleta 50. Inasema usipokuwa mwaminifu na mali dhalimu kama fedha, nani hatakuamini na amana mali ya kweli? Amana mali ya kweli ni nini? Amana mali ya kweli ni karama za Roho Mtakatifu, ni vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu mwenyewe, ndio amana mali ya kweli. Ndio sababu leo kanisa zimekauka, hakuna upako, hakuna miujiza, hakuna karama, maana wale waliomo ndani Mungu hawezi kuamini na mali ya kweli, maana si waaminifu na mali dhalimu kama pesa. Unafikiri wewe kama si mwaminifu kama fedha, Mungu atakupea karama? Roho Mtakatifu atakupea karama? Wewe upewe karama na si mwaminifu, utoe sadaka na uhakikishie utafungua kanisa pale. Unaweza kusema yule pasta hana upako, alishiwa na upako, uanze kuuza miujiza, Mungu hawezi akakupea. Kitu cha pili, Mungu anauliza, usipokuwa mwaminifu na mali ya mtu mwingine, nani hatakuamini na yako? Nisikizeni nyinyi mlioajiriwa hapa, kama umeajiriwa mahali usiibe katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Umesikia? Mlioajiriwa mahali usiibe hata shilingi moja. Kama unaomba Mungu hakupe kazi yako, usiibe. Kama unaomba Mungu hakupe biashara yako, usiibe. Narudia tena, nyinyi mlioajiriwa mahali, kama unatarajia Mungu hakupe kazi yako, usiibe hata shilingi moja. Hata kama mshahara haukutoshi, omba Mungu. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu na mali ya mwenyewe, nani hatakuamini na yako? Utakuombewa hapa kila siku, pokea pokea, haupokei chochote. Umeaminiki kwa wenyewe ni yako. Mungu ni mwaminifu. Kama umeajiriwa na unaiba mahali, acha kutoka leo. Nitakuombea leo, utapata yako. Lakini ukiacha kuiba, na ukiiba ya Mungu hivyo hivyo, hata kupea yako. Si ya mtu peke yake. Acha kuibia mtu, acha kuibia Mungu, ili upate haki ya kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Huyu pastor ameleta injili ngumu leo. Oh lo lo lo. Muulize sasa, mbona pastor alimwalika huyu? Nitakuja hata tena, mimi ni mwana wa nyumba hii, nitakuja. Msifikirie nitaenda. Nitakuja sana. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Tusomee sababu ya pili. Nimesema ya kwanza ni kuabudu Mungu na mali. Tusomee Wakorintho wa pili 8:7 mpaka 9. Niko karibu kumaliza, hata msiwe na wasiwasi. Namaliza sasa hivi. Tusomee Wakorintho wa pili 8:7-9.
Korintho wa pili 8:9-7, Biblia inasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote,
Hebu simamia hapo. Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho. Anawaambia kama mlivyo na wingi wa mambo mengine, kama imani, umejazwa imani sana. Kama elimu ya Mungu, umejazwa elimu ya Mungu sana. Nini nyingine walikuwa wamejazwa sana?
usemi
Wanasema sana. Alafu endelea.
na bidii yote
Na bidii yote ya mambo mengine yote mnafanya.
na upendo wenu kwetu sisi,
Na upendo wenu mnatupenda sana tunajua.
basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Neema gani?
Sineni ili kuwaamuru.
Neema ya kutoa. Na naomba hiyo neema ishuke juu yenu katika jina la Yesu. Anawaambia kama Ile mna imani. Kanisa la Korintho lilikuwa na imani sana, lilikuwa na upendo sana, lilikuwa linajua neno la Mungu, walikuwa wanazungumza unabii, kila kitu kilikuwepo, lakini kuna kitu kimoja ambacho walikikosa, kilikuwa kinaitwa neema ya kutoa. Kuna kanisa moja sana lilitoa, nafikiri kanisa la Macedonia, mpaka likawa linasimamia injili kule Wakorintho, wanatoa naenda kusimamia makanisa mengine. Msipokee msaada kutoka kwingine hapa katika jina la Yesu. Nawaambia nyinyi msipokee msaada. Mchungaji asiende kutafuta msaada kwingine kwa sababu mmekataa kutoa, mtabaki kuwa hamna. Injili inayoendelea hapa isimamieni nyinyi, chochote kinachohitajika hapa kisimamieni nyinyi katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anawaambia mdumu sana katika hiyo neema, hiyo neema ishuke kwenu katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo sababu ya pili ni kusupport injili. Unakuja na sadaka yako kwa sababu unaenda kusupport nini? Injili. Na mstari wa 9 Paulo anapozungumza hapa kuna neno tunapenda kulinukuu sana ya kwamba na kwa sababu hii Yesu alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Iko katika mstari wa 9. Biblia inasema neema hii ya kutoa sana inapodumu ndani mwenu. Sasa kuna hii neema Yesu alipata pale msalabani kwa ajili hii alifanyika maskini ili tuwe tajiri. Ndio hii neema inafanya kazi maishani mwako. Haisemi kwa sababu umesema, unafanya kwa sababu umetoa katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Alafu kingine linasema na Mungu naye atawapatia neema ya kila namna ili muwe na utele. Tusomee Wakorintho wa pili 9:8, ni muhimu usome hii napoelekea kumaliza.
Korintho wa pili 9:8.
Kwa sasa ndio nimemaliza. Tafadhali usitoke.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote
Sikia, ukifanya hivyo inasema Mungu atawapa neema zote ili muwe na riziki sana namna namna, si riziki moja. Umeajiriwa mahali lakini unaitiwa biashara mahali. Bila sema riziki za kila namna. Bila sema Mungu anawapa neema, neema ya kupata riziki. Endelea.
mpate kuzidi sana katika kila tendo njema.
Mpaka kuzidi sana. Bwana asifiwe. Neema, niliwaambia bidii ya mwili na nyama haiwezi kupeleka mahali popote, lakini hii neema ya Mungu ikishuka juu ya maisha yako, mimi nakwambia mwaka mmoja unaweza shinda miaka 20 ulikimbia sana. Narudia tena, neema ya Mungu ya kupata riziki za kila namna ikishuka juu ya maisha yako inaweza kushinda miaka 30. Mwaka mmoja ukashinda miaka 30, ulikimbia kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku ikashinda. Naomba neema ya Mungu tusifanye kazi katika jina. Na hii ndio maombi yangu pastor, na naombea kanisa la Kitengela, na nyinyi nawaombea na nawafundisha katika jina la Yesu. Tufanyeni kazi chini ya neema ya Mungu. Tufanyeni kazi chini ya neema ya Mungu. Tufanyeni biashara chini ya neema ya Mungu. Fanya kazi ukiwa chini ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, Biblia inasema utapata riziki za kila namna, halafu utakuwa wingi wa mambo yote, utakuwa mwingi wa afya, utakuwa mwingi wa kila kitu. Nisikie, katika haya maisha nimekutana na watu ambao hawezi endelea kwa sababu kuna lahana fulani. Mababu walienda wakaongea na miungu kwa sababu ya kutaka ulinzi, lakini wakaambiwa. Nilikutana na moja mama kwao, babu yao alienda, lakini akaambiwa sawa, tutakusaidia, lakini watakaoinuka ni wasichana, vijana watainuka, na akakubali. Sasa unakuta wasichana wameinuka, vijana wote hawainuki. Lakini nisikie, kutoa kunaweza kuja lahana kama hiyo. Maana hasemi niwaambie, hakuna kitu, hakuna neno la mwanadamu, hakuna neno la shetani linaweza kupinzana neno la Mungu. Nisikieni. Hata kama ni shetani alinena lahana juu ya familia yenu, hata kama ni babu yenu, hata kama ni nyanya yenu, hata kama ni mchawi amenena lahana, lakini umetenda kitu ambacho neno la Mungu limenena. Hakuna kitu kiwezaye kupingana na neno la Mungu katika jina la Yesu. Sauti ya neno la Mungu iko juu ya sauti zingine, na Ambacho kina ahadi ya Mungu ya kukubariki, hizo vitu hunyamazishwa na neno la Bwana alilolinena kinywani mwake. Mungu anasema nini? Kama vile mvua ishukavyo kutoka juu mbinguni, neno langu haliwezi likanirudia pasipo kutimiza kile ambacho nililituma kutimiza. Nisikieni siku ya leo, hakuna kitu hakika katika haya maisha kama neno la Mungu. Hakuna kitu hakika, na hakuna kitu cha kujivunia, na hakuna kitu cha kushikilia pasipokuwa na wasiwasi kama ahadi ya neno la Bwana. Sasa simameni na hii ahadi inasema, na Mungu atawapea neema ya kila namna na riziki za kila namna, ili mpate kuzidi katika matendo mema. Na hii ikifanyika, utafanya kazi chini ya neema katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Kuna kijana alikuja kanisani na mimi so ni shahidi. Huwa anaendea cabbage huko akiuza. Nimemfundisha akawa mwaminifu. Siku moja akaleta zimeharibika. Zimeharibika kabisa. Na hanjabu zake zilinunuliwa hizo zimeharibika na nzuri ziko hapa zikaisha. Bwana asifiwe. Zinavutia. Neema huvutia. Unavutia watu. Unavutia wateja. Wewe mwenyewe unavutia. Watu wanakuitia kazi pasipo kutafuta. Watu wanakuitia contract pasipo kutafuta. Watu wanakupea vitu. Haleluya. Watu wanakubariki. Simama na injili kwa imani na utoe uone. Fanya miezi 6 kama itafanyika, mje mniulize swali katika jina la Yesu. Inaondoa lahana, inaondoa kila kitu. Ingine ni kusupport. Tusome Wakorintho wa kwanza 9:11. Mbio mbio nimesema saa 7 nitakuwa nimemaliza, ibaki dakika 5. Wakorintho wa pili wa kwanza 9:11. Wa kwanza 9:11. Sani.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Haya, tusomee Marko 9. Marko 9 40 41. Hebu niangalie simu. Hebu soma nisikie kama ndio hiyo.
Biblia inasema,
40 41 and 42.
kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
42.
Na naye yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini.
Endelea. Hapa ndio mwisho ama
Hiyo ni 43.
42
Hiyo ndio 42.
41.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake.
Bwana asifiwe. Niliwaambia kuna kutolea Mungu na kuna kutolea mtumishi wa Mungu. Biblia inasema nikiwalisha na mambo ya rohoni nanyi mnilisha na mali yenu. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Nikiwabariki na neno na nyinyi mnibariki na nini? Na pesa. Ni neno la Mungu. Kwa hivyo mnaweza toa kwa nani? Kwa Yesu. Lakini kwa sababu inasema kwa sababu ni mtumishi wa nani? Biblia inasema ukifanya hivyo kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Yesu anasema hata kikombe cha maji hakitakosa thawabu yake. Kwa hivyo unapokuja na sadaka, unapomaliza, njoo kwa imani na sababu ya kutoa ndani ya moyo wako. Leo naenda kuabudu Mungu na mali yako. Na sadaka yako unapokuja usinyamaze. Unapoweka unamwambia Bwana na kuabudu na mali yangu, unaweka kwa kikapu ukiwa unaimbia Mungu wimbo. Kama umekuja kutoa kwa sababu ya Injili, unamwambia Bwana leo natoa kwa sababu ya kusimama na Injili. Ukiwa unaamini hiyo neno ahadi wewe usizungumze, unazungumza usizungumze, lakini amini kile Mungu aliahidi baada ya kutoa utakipata. Unapotoa amini umekipata, muda mrefu kitadhihirika kwako. Kama ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, weka kwa bahasha, andika hii, nabariki mtumishi wa Mungu maana ananibariki, weka kwa kikapu katika jina la Yesu. Matoleo mengine ni fungu la kumi. Fungu la kumi watu sema oh, si Agano Jipya. Fungu la kumi halikuanza na Musa, lilianza na Abrahamu alipotoa kwa Melkizedeki. Hatujui nani alifundisha Abrahamu kutoa fungu la kumi, lakini alitoa kwa Melkizedeki, na Melkizedeki alikuwa ni kuhani kama Yesu. Fungu la kumi linatolewa kwa nani? Kwa Yesu. Na usiibe nini? Fungu la kumi. Ukiiba fungu la kumi, Mungu anakuona kama mwizi. Siku hizi niko very careful na fungu la kumi, nilipojua ukweli. Kutoa kwingine ni kusaidia maskini. Tusomewa Galatia 9:10. Wagalatia 9:9 na 10. Nimemaliza, nazungumzia hiyo, nimalize kisha tuingie katika maombi katika jina la Yesu.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kadri tupatavyo nafsi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Ehe. Ehe. Achia hapo. Kutoa kwingine unastahili kutoa ni kutendea watu wema, hasa jamii ya waaminio. Linasema unapopeana mahali ambapo kuna shida, umekopesha Mungu. Nisikie. Na Biblia inasema hii ndio kuweka hazina mbinguni. Acha niwaeleze kitu. Yule tajiri alipokuja kwa Yesu, Yesu akamwambia uza vyote ulete upe maskini, alafu uweke hazina mbinguni. Hazina tunazoziweka mbinguni ni zile tumesaidia mahitaji pasipo kutarajia kurejeshewa. Na Petero anataka kujua sisi tumefanya hivyo tutapata nini? Yesu akamwambia mara 100 hapa. Kwa hivyo hazina ya mbinguni tunaipokea mara 100. Na Biblia inasema pamoja na uzima wa milele na mateso. Ukitaka kuweka hazina mbinguni, basi mtu ana mahitaji msaidie. Na hii hazina ya mbinguni haifeli, inazaa mara 100. Narudia, hazina ya mbinguni inazaa mara 100. Ya bangi inazaa mara ngapi? Kwa hiyo kuna siku moja nililemewa na nikaambia Yesu, sikia Yesu, wewe ulisema tuweke hazina mbinguni na mimi niliweka. Nikamwambia Yesu, hii pesa ningeweka banki, ningeenda sasa hivi nitoe, singekuwa nasumbuka. Hebu leta hiyo huko. Mnacheka? Si alisema tuweke na mimi nikaweka. Kwani ningeweka banki, si ningeenda na kwa ATM nifanye ti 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 nitoe, ningesumbuka. Naambia hata sitaki kusumbuka. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema hapa mara 100. Ukiona mtu anahitaji hapa, acha story mingi. Mnasikia wamama? Huyo mama ni wa kushangaza, ni wazuri. Kwa nimeona mambo, mtu anaingia na linda imeraruka, unaona wanafanyiana, unajua wanazungumzana na ishara, wanazungumza na mdomo, kuna mwenzake anafanya mdomo. Hapo kuna mtu anaonyeshana. Anafanya weka hazina mbinguni, enda umnunulie rinda, hiyo umeweka hazina mbinguni. Enda umnunulie kiatu, umeweka hazina mbinguni. Mtu analala njaa, mnunulie unga, umeweka hazina mbinguni. Amefungiwa nyumba, mlipie nyumba, umeweka hazina mbinguni. Kisha utalipwa mara 100 katika jina la Yesu. Na mimi nimemaliza. Wangapi wamekwazika? Karibu wamekwazika. Oh, lo lo lo, Pastor karibu amekwazika. Wangapi wamebarikiwa? Mke wangu umebarikiwa? Wewe usipobarikiwa wewe nimeenda hasara. Sasa kama umebarikiwa hakuna hasara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wangapi wameshika kitu? Unajua? Sikia niwaambie. Unajua mimi sijaenda baharini kwa sababu sikuwa nimekuja kuogelea na sijaenda mahali popote. Niko pale kwa nyumba na hapa, pale kwa nyumba na hapa, kwa sababu nilikuja kuhudumia mioyo ya watu. Ningetaka baada ya haya mafundisho after 3 months inafundisha tuone matunda. Uponyaji ni immediately. Ukombozi pia unapokombolewa, matunda ya ukombozi huonekana baada ya muda. Lakini uponyaji ni hapo kwa hapo. Pia kuna uponyaji mwingine huchukua nini? Muda. Wacha nieleze hii maana Morris huwa anashuhudia kwa wale ambao wameombewa na labda hujaona matunda. Oso anajua history, si ndio Oso? Oso uko wapi? Kwani ulilala? Oso ulilala. Na marafiki zako wako wapi? Waja kuja. Sasa wacha nishuhudie maana Morris anashuhudia. Nilipokuwa nyumbani nilisema tulikuwa na Kajana, Kajana ni shahidi maana nilimpeleka mke wangu ni shahidi. Morris alinipigia simu akaniambia mamangu ana uvimbe. Na naomba pastor pitia umuombee mamangu ana uvimbe wa ulimi, akuli afanye kila kitu. Sasa tulikuwa tumechelewa. Sasa nikamwambia Morris kwa ni karibu na Isiolo. Tulikuwa tumechelewa, nikamwambia Morris sitaweza kupitia kule kwenu, lakini mwambie mama atokee karibu na barabarani aje kwa gari nimuombee. Mama akasema hapana, utaniombea barabarani, kuna mtu najua hapo, nitakuja hapo niende uniombee hapo. Nisikizeni kama nilikuombea jana ama nitakuombea leo kwa sababu ya kitu fulani. Nisikizeni. Na akaja. Sasa mahali alikuja akanipeleka kwa pastor. Pastor fulani. Sasa yule pastor nikamwangalia nikaona hana imani. Sasa niliomba maombi mbele simple. Unajua kwa wenyewe pastor unajua mpaka uweke. Niliombea maombi simple, nikamwambia mama, huu uvimbe nimeulaani katika jina la Yesu, na uvimbe si wa kawaida, na uvimbe utaenda. Alikuwa amefura sana mdomo, hakuli na una bleed. Nikaondoka mimi nikaenda. Sasa akawa anapiga simu anasema unakuja, unaenda, unakuja, unaenda. Nikamwambia Morris, niliulaani. Ambia mama asikubali operation. Ilipofika ilikuwa Desemba. Ni mwezi wa pili ama ni mwezi gani Oso? Nikumbushe. Ni mwezi gani mama hiyo kitu ilitoka? Nafikiri kama si mwezi, ni mwezi wa pili nafikiri mwisho mwisho.
Na ile kitu ikaanza kuharibika, ikawa inambleed sana, mama akakonda sana. Watu wakamwambia mama utakufa wewe hospitali. Mama akaenda Isiolo. Alipoenda Isiolo, daktari akamwambia hii mpaka tuifanyie upasuaji mama ni upone. Mama akamwambia hapana, kuna pastor aliniombea na aliniambia hii kitu si ya kawaida, nisifanyie upasuaji, nimekataa. Daktari akamwambia mama, hii kitu itakuwa sioni ukuli. Sasa daktari akamwambia sawa, hebu fungua mdomo niangalie. Mama akafungua mdomo. Alipofungua mdomo daktari angalie, mama anasema kitu ilitoka ndani ya mdomo kama plastic kaanguka pa chini. Sasa ilipoanguka kwa ndani ilikuwa nyama. Nimeonyesha nakwambia tosoa na ushuhuda. Ndani ilikuwa nyama imefura, lakini ilipoanguka chini ikawa plastic. Ikawa plastic. Maana mama alipomwambia, mimi nilimwambia mama, huu ni uchawi. Hapa hakuna uvimbe, hii ni uchawi mama. Na cha kushangaza hata daktari alishangaa. Maana kidogo mdomo ilikuwa ina bleed. Mama anameza damu nyingine anatema. Lakini ilipoanguka chini, mahali hiyo uvimbe ulikuwa, hakuna kitu. Hakuna kidonda, hakuna kutoa damu, mdomo ngozi ikawa sawa, kila kitu ikawa sawa. Hata akiulizwa ilikuwa wapi, hawezi sema. Nimewahi kushuhudia, wasio wanajua, hata mke wangu anajua. Ni ushuhuda ulio hai. Ilianguka pa na mdomo haukuwa na kidonda wala chochote. Na mama mpaka leo ni mzima. Morris ananiambia mpaka afya imerudi. Kwa hivyo kuna vitu vingine zitadhihirika baadaye. Kama tumelaani uvimbe umekufa. Kama tumelaani pepo imekufa. Kile tumelaani. Linasema hivi, Yesu alilaani mti, kesho kwa umekauka, na wakashangaa. Akasema mtaposema neno pasipokuwa na shaka litatimia. Mimi ninaposema sikuangi na shaka, labda kama una shaka. Nikilaani kitu nimekilaani, nikikibariki nimekibariki. Hiyo naamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu vingine tuliombea jana, matunda yake yatakuja. Muamini Yesu katika jina lake Yesu mwana wa Mungu yatafanyika katika jina la Yesu. Na yale utaombea leo yatafanyika katika jina lake Yesu mwana wa Mungu. Kuwa na imani. Na angethubutu kwenda operation ndiye angeenda. Maana ulikuwa ni uchawi upeleka operation. Umesikia? Pepo ifanyiwe nini? Pepo ifanyiwe operation. Pepo ukemewa na kuondoka. Bwana asifiwe. Yaani ikifanyiwa operation bado iko pale pale, unatoa uvimbe, unainuka mwingine. Ukisikia uvimbe umetolewa, mwingine ukakuja, umetolewa, mwingine ukakuja. Hiyo ni pepo. Mungu abariki. Karibu baba. Amen. Na wewe nipigieni makofi vizuri kama nimekubariki. Piga makofi vizuri katika jina la Yesu.
I think you can do it better than that.
Naamini tunaweza kufanya zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Amen.
You know, money answereth many things.
Najua pesa hujibu mambo mengi,
But people don't want to hear money mentioned in the church.
lakini watu hawataki kusikia pesa zikitajwa kanisani,
And that's why they don't have money.
ndiposa wamebaki maskini,
Because they don't want to hear it mentioned.
sababu hataki kusikia pesa zikitajwa kanisani.
But listen to me.
Hii nisikize,
If your finances are going to change,
kama pesa zako zitabadilika,
you must invest in the kingdom.
lazima uwekeze.